Takbir! Takbir! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia oye! Mheshimiwa Dr. Mwinyi oye! Mheshimiwa Alhaji Dr. Hussein Alas Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Alhaji Dr. Zubeir bin Ali, Mufti wa Tanzania, Mheshimiwa mzee wetu Alhaji Saleh Kaabi, Mufti wa Zanzibar, na waheshimiwa mamufti wote mlioko hapa, Mheshimiwa Alhaji Dr. Bilali, Makamu wa Rais mstaafu ambaye pia tuko naye hapa, Mheshimiwa Alhaji Abdurrahman Kinana, Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bara, waheshimiwa mawaziri, naibu mawaziri mlioko hapa, Mheshimiwa Zungu, mbunge wa Ilala na naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Alhaji Sharif, mkurugenzi mkuu na mwenyekiti wa Al Hikma Foundation, wakuu wa taasisi mbalimbali za Kiislamu mlioko hapa, mashehe wote mkiongozwa na shehe mwenyeji Sheikh Alahad wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Kumbilamoto, mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam, waheshimiwa mabalozi kutoka nchi mbalimbali ambao mmeleta washiriki wetu hapa, mama yetu Hajat Shamim Khan, mwenyekiti wa wanawake wa Kiislamu Tanzania, Alhaji Kishki, mkurugenzi wa uendeshaji wa Al Hikma Foundation, majaji wetu, vijana wetu washiriki, Waislamu ambao pia mmeweza kuungana nasi leo. Na mimi nimeona hapa nikiri kwamba leo wakina mama mmeongezeka sana. Hongera, jipigeni makofi. Mheshimiwa Rais, jukumu langu nilopewa hapa ni kutoa salamu. Mimi nimepewa salamu na Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amenituma kuleta salamu zake kwenu. Pokeeni salamu zenu Waislamu wote mlioko hapa. Ndugu Waislamu, maelezo muhimu ya siku ya leo anayo mgeni rasmi. Jukumu langu la pili ni kumkaribisha yeye, lakini kabla sijamkaribisha, na mimi niwapongeze sana washiriki kutoka nchi mbalimbali ambao mmekuja nchini kwetu Tanzania. Tanzania ni nchi salama kama ambavyo mnaona umma huwa wa Tanzania walioko kwenye viwanja viwili, hiki hapa na kingine kiko pembeni, ni kwa ishara kwamba Tanzania ni nchi salama. Ndugu Waislamu, tunatambua kwamba tuko kwenye mwezi mtukufu kwa Waislamu wote, lakini kwa ndugu zetu wa Kristo hiki ni kipindi, na leo ni Pasaka. Nitumie nafasi hii kuwatakia Ramadhani njema na mfungo mwema, lakini kwa Wakristo Pasaka njema. Baada ya kusema haya machache, sasa nitumie nafasi yangu ya kumkaribisha mgeni rasmi Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Karibu sana uweze kuzungumza na taifa hili. Asante sana.
Samahani Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa mgeni rasmi amesema mwenyeji wake Sheikh Sharif Abdul Qadir angemuomba Simame amkaribishe Sheikh Sharif Abdul Qadir, naomba umkaribishe mheshimiwa mgeni rasmi. Tafadhali.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ضيف الشرف الدكتور حسين علي حسن mwinyi، رئيس دولة زنجبار، نائبا عن فخامة رئيس الدولة تنزانيا الاتحادية سمية صلوح حسن، معالي رئيس الوزراء قاسم مجاليوا قاسم، ومفتي تنزانيا الدكتور أبو بكر بن زبير بن علي، وخادم سفير خادم الحرمين الشريفين بتنزانيا عبد الله علي الشريان، ومفتي زنجبار العلامة صالح الكعبي، العلامة رئيس أهل السنة والجماعة في حضرموت الشيخ أحمد بن حسن المعلم، شيخ محافظة دار السلام الدكتور الهادي موسى بن سالم، مفتي دولة أوغندا العلامة شعبان رمضان، مفتي دولة رواندا العلامة سالم، مفتي بوروندي العلامة شعبان علي، فخامة نائب رئيس تنزانيا السابق دكتور غالب بلال، أمين العام الحزب الحاكم الوالد عبد الرحمن كنانة، نائب رئيس البرلمان عزاني زونغو، والحاضرون جميعا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن مهمة اليوم أن لا أتكلم، وإنما نترك المجال لدكتور علي حسن mwinyi ضيف الشرف، وهو ينوب نيابة عن رئيسة جمهورية تنزانيا الاتحادية فخامة الرئيسة سمية صلوح حسن التي هي حاليا مسافرة خارج الوطن. هذه مهمة اليوم، وأسأل الله أن يجعل هذا الجمع جمعا مباركا، وأن يجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهله وخاصته. Mheshimiwa Daktari Ali Hassan Mwinyi, karibu sana, uwanja ni uwanja wako, karibu sana, fal yatafaddal mashkuran maajura wa jazakumullahu khaira.
Ndoto. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mheshimiwa Dr. Mohamed Gharib Bilal, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mstaafu, Mheshimiwa Abdulrahman Kinana, Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Sheikh Abubakar Zubeir Ali, Mufti Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Sheikh Saleh Omar Kaabi, Mufti Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Rais wa Taasisi ya Al Hikma Foundation Said Abdul Qadir Al Ahdal, Mkurugenzi Mkuu wa Taasisi ya Al Hikma Foundation Sheikh Nurdin Kishki, Mheshimiwa Balozi wa Saudi Arabia nchini, waheshimiwa wageni wetu mamufti kutoka Uganda, Rwanda na Burundi, viongozi mbalimbali wa serikali mliohudhuria hapa, waheshimiwa majaji, mashehe na waalimu mliopo, ndugu zangu waumini kutoka maeneo mbalimbali mliopo hapa, ndugu washiriki wa mashindano haya ya kimataifa, Ndugu waalikwa nyote, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kujumuika hapa katika shughuli hii muhimu ya mashindano ya Qur'ani tukufu kwa bara la Afrika. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, namtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye ameniagiza nimwakilishe katika shughuli hii muhimu, natoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa taasisi ya Al Hikma Foundation kwa mara nyingine kwa kuandaa mashindano hayo makubwa ya kimataifa ya kusoma Qur'ani kwa mwaka huu wa 2022. Namwomba Mola wetu akulipeni kila la kheri na awape mafanikio katika kuendeleza mashindano haya yenye malipo mema mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndugu Waislamu, kwa hakika taasisi hii ya Al Hikma Foundation inastahiki pongezi kwa kazi kubwa wanayoifanya ya kuandaa mashindano haya makubwa ya kimataifa ambayo kwa mwaka huu wa 2022 nimeambiwa yanajumuisha washiriki 22 kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika. Kwa idadi hiyo ya washiriki, mashindano haya yanakuwa ni miongoni mwa mashindano makubwa ya usomaji wa Qur'ani ya Afrika, jambo ambalo linaipa heshima nchi yetu ya kuwa mwenyeji wa tukio hili kubwa. Nasema hongereni sana. Ni wazi kuwa hii ni fursa nyingine ya kuitangaza Tanzania kimataifa, kwani mashindano haya yanaonekana dunia nzima na kuwawezesha watu waliopo sehemu mbalimbali duniani kuweza kuyafuatilia kupitia mitandao na njia nyingine za mawasiliano ya kisasa. Kwa mnasaba huo, uamuzi wa taasisi ya Al Hikma Foundation kuendesha mashindano haya ni jambo zuri linaloitangaza nchi yetu kimataifa na kuiletea manufaa taifa letu. Kwa hivyo sote tuna wajibu wa kuwapongeza na kuwaunga mkono ili mashindano haya yanayofanywa kila mwaka yadumu na yaweze kufikia malengo ya kuanzishwa kwake. Ndugu Waislamu, kufanywa kwa mashindano ya usomaji wa Qur'an katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani ni jambo jema, kwani ni mwezi ulioteremshwa ndani yake kitabu kitukufu cha Qur'an. Waislamu tumehimizwa kukithirisha kuisoma, kwani kwa kufanya hivyo kuna fadhila nyingi mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tujitahidi kuongeza bidii katika kuisoma Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya Ramadhani, pamoja na kuzingatia mafundisho yake ili tuweze kutekeleza ibada mbalimbali tunazozifanya kwa usahihi zaidi. Kwa maneno mengine, natoa rai kuwa jitihada zetu za kufundisha kusoma Qur'ani zilenge pia kusomesha tafsiri yake, kwani ufahamu wa aya tunazosoma ni jambo la msingi katika kuendeleza maamrisho, katika kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kujiepusha na makatazo yake. Ndugu Waislamu, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, haya ni mashindano ya tatu makubwa ya usomaji wa Qur'ani ambayo nimeweza kuhudhuria na kushuhudia mwamko mkubwa uliopo wa kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu miongoni mwa Waislamu nchini na wageni kutoka nje ya Tanzania. Mwamko huu ni jambo la faraja kuona jitihada zinazofanywa na taasisi zetu mbalimbali za Kiislamu, mashehe, waalimu na vijana wetu katika kushughulikia usomaji wa Qur'an. Kadhalika, jitihada za aina hii zina mchango muhimu wa kuandaa mashehe na walimu wetu wa baadaye watakaoisimamia dini ya Mwenyezi Mungu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awaongoze vijana wetu hawa katika masuala yote ya uchamungu na kujielekeza katika mambo ya kheri, wapate mafanikio zaidi katika maisha yao na jamii yetu yote kwa ujumla. Natumia fursa hii kuwapongeza washiriki wote, wazazi na walimu walioandaa vijana wetu hadi kufikia hatua hii kubwa ya kuja kushindana katika ngazi ya kimataifa kwenye mashindano haya makubwa. Mwenyezi Mungu awajalie wote mafanikio na awalipe walimu wetu fadhila kubwa za kusoma Qur'ani na kisha kuwafundisha wengine. Ndugu Waislamu, Ni dhahiri kuwa kufanikiwa kwa mashindano haya kumetokana na michango ya watu na taasisi mbalimbali. Nathamini mchango mkubwa wa Benki ya Watu wa Zanzibar kupitia Islamic Bank katika kuyadhamini mashindano haya. Nafahamu kuwa pamoja nao kuna taasisi na Waislamu wengine mbalimbali ambao wametoa michango yao katika kuyafanikisha mashindano haya, na washukuru wote kwa dhati. Wito wangu kwa taasisi nyingine kuiga mfano wa PBZ wa kujitolea katika kusaidia masuala mbalimbali ya kheri yanayojenga mustakabali mwema na ustawi wa jamii yetu. Vile vile nawashukuru Waislamu wote waliotoa miongoni mwa neema walizoruzukiwa na Mwenyezi Mungu katika kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, kwani hilo ni jambo tulilohimizwa kila mara katika Uislamu. Kwenye aya ya 272 ya Surat al-Baqara, Mwenyezi Mungu anatuambia katika tafsiri isemayo, na mali yoyote mtakayoitoa ni kwa nafsi zenu, wala msitoe ila kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, na mali yoyote mtakayoitoa mtarudishiwa kamili, wala hamtodhulumiwa. Natumia fursa hii kuwahimiza watu wote wenye uwezo kutoa sadaka kwa watu wenye mahitaji mbalimbali, wakiwemo mayatima, wajane, watu wenye ulemavu na wengine. Ni vyema tukawakumbuka na kuwasaidia wenzetu hawa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ili wapate faraja na tuweze kufaidika na fadhila za kutoa sadaka katika mwezi huu. Ndugu Waislamu, namalizia nasaha zangu kwa kutoa shukrani zangu tena kwa uongozi wa taasisi ya Al Hikma Foundation kwa kuiandaa mashindano haya ya kusoma Qur'ani na kumwalika Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mgeni rasmi ambaye kwa sababu ya kudharurika ameniagiza mimi nije nimwakilishe. Naipongeza tena taasisi hii kwa kazi nzuri wanayoendelea kuifanya ya kuhamasisha kukisoma kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu kwa kuyaandaa mashindano haya makubwa ya kimataifa. Nazihimiza taasisi mbalimbali ziendelee kutoa ushirikiano katika kuhakikisha shughuli hii inapata mafanikio makubwa, kwani ni miongoni mwa mambo muhimu ya kheri yenye kuwaandaa maulamaa na wanazuoni miongoni mwa vijana wetu, na ni fursa ya kuitangaza nchi yetu kimataifa. Namwomba Mwenyezi Mungu aizidishie nchi yetu amani, umoja na mshikamano. Tunawaombea wageni wetu kutoka nje ya Tanzania kila la kheri na amani wawapo hapa nchini, na Mwenyezi Mungu awarudishe nchini kwao kwa salama. Nawashukuru nyote kwa kunisikiliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.